Oh, hi my TikTok. I think nimefika mwisho. Nimefika mwisho, siwadanganyi. Tafadhali kama una date, date mtu mwenye ako kwa side yako. No matter what, mtu ako kwa side yako. As you all know, hii TikTok hakuna matusi sijapokea. Nimepokea matusi yote. Ya kwanza ilianza kwa mtu wangu, alitukanwa, mkasema venye nalala na patients, mkasema venye kila kitu mlisema. I stood for him. Nilikuwa nalia akitukanwa, ni kama ni mimi natukanwa. Yake ikaisha. Sasa mimi ndo nikaanziwa. Hakuna matusi sijapokea, na watu wananitusi, siwezi sema ni watu wa mbali, ni watu wa karibu, na most ni ma colleagues wake, na most ni ma ex wake. Now kuna ex wake wa kwanza alikuwa na guts hadi ya kuni inbox, anaitwa Mishi, walisoma na yeye huko Meru. Mimi sikuwa namjua. After hiyo message iliingia kwa TikTok inbox yangu, nikamwonyesha, akaniambia, "Mama, huyu ni ex wangu tukiwa campus." Nika block kidogo kidogo. Mwingine anaitwa Masi pia ka create account akanitukana. Sikuwa nawajua, jueni sijui hao wasichana, sijai kutana na wao. Mi vile niko sinyamaziangi kitu, huwa nikinyamazia naumwa na kichwa. Nikaonyesha tena dadi, akaniambia huyo ni ex wangu, tulikuwa na yeye hadi internship wapi, Medi Nakuru. Nikanyamazia. Mnaona mpaka hapo, si ati mtu wa mbali. Haya, watatu ni ule mwenye alikuwa ameoa, pia message zikaingia. Nikakumbuka mimi hajai nionyesha sura za maex wake, mi najuanga ako na maex. Kaonyesha, kaniambia, "He, huyu si ni Esther, ule mwenye nilifanya naye wedding, ule mwenye nilifanya naye wedding." Nikanyamaza. Na wacheni niwaambie, after kunyamaza hiyo ikutosha, hiyo matusi, na hapo ninatukanwa venye mi ni mzee, venye mi ni husband snatcher. Acheni niwaambie, mi nikikutana na Zack hakukuwa na mtu, sikumnyang'anya mtu, na mimi sikuwa na mtu.